Umechanganya damu ngapi? Wengine 20, wengine 10, wengine 3. Na wewe unaniangalia hapo nyumbani, umechanganya damu ngapi? Hiyo ndiyo shinda inayokusumbua. Shinda hiyo inayokusumbua, kuna damu za Wakamba ndani yako, kuna damu za Wameru, kuna damu za Kikuyu, kuna damu za Watanzania, kuna damu za Wanyarwanda, kuna damu za Warwanda, damu za Waburundi, mpaka damu za Wasungu unazo, mpaka za Wachina, mpaka za Waarabu. Hey. Alafu wewe unataka muujiza utoke wapi? Ha? Kuna kitu unatakiwa leo utenganishwe. Na leo nimekuja na neno la kinabii, ninakutenganisha na damu yoyote. Kama uliingia na mume sio mume wako, leo nakutenganisha na damu ya ukoo. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, najitenganisha na damu za ukoo. Kama unanielewa, mpatie Yesu makofi mazuri. Sema damu. Sema shinda matatizo damu. Sasa kamuulize mwenzako mkifika nyumbani, hivi una damu ngapi? Haleluya. Utaona ameanza kucheka. Anasema hata sikumbuki. Haleluya. Sasa hizo damu hizo, baadaye nitaanza kuuliza mtu mmoja mmoja akinieleza aina za damu aliyechanganywa nazo, nikizifungua na kuzikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Kama uko hapo nyumbani, chukua namba unayoiona kwa television, andika neno nakataa damu ya ukoo. Angalia neno, angalia television sasa hivi, andika neno nakataa damu ya ukoo, na ikiwezekana pia ambatanisha na sadaka yako ya imani kwa namba hii iko ndani ya television hii. Andika neno nakataa damu ya ukoo, najitenga na damu za ukoo wangu, najitenga na damu za laana, najitenga na damu za kufa mapema. Sasa hivi kuna watu wananiangalia, kuna watu 900 wananiangalia. Nataka niwavunjie damu ya ukoo, nataka niwavunjie matatizo ya ukoo kupitia damu. Nataka nikuvunjie maagano ulioingia na mume wa mtu, maagano ulioingia na ule binti, ukapokea damu mbalimbali kwa kutokujua. Anasema nanyi mfahamu mlipokea mwenendo usiofaa. Ina maana ukilala na mtu unapokea mwenendo wake, unapokea tabia zake, unapokea mwenendo wake. Kama alikuwa na roho ya kufa kufa, unapokea damu ya kufa kufa. Unalala na mtu mwenye roho ya ajali, unaanza kukosa kosa na ajali, kwa sababu uliolala naye ana kisirani, ana roho ya ajali, ana roho ya kifo. Kuna unalala na mtu ambaye ana kisirani, ulikuwa una kisirani, unaanza kuwa na kisirani mpaka biashara zinafilisika. Unalala na mtu nguvu za kiume zinaenda. Unalala na mtu vitu vinaenda. Unalala na mtu kama ni mchungaji unajaribiwa, huduma inaisha. Hiyo ni matatizo ya damu ya ukoo, ni matatizo na maagano ya damu. Leo ninasimama mbele zako na Mungu amenituma na ujumbe huu. Kama kuna damu zilimwagwa za ng'ombe, kama kuna damu zilimwagwa za mbuzi, kama kuna damu za watu, kama kuna damu umeingiliana nazo, kama kuna mwenendo uliopokea kwa wazazi wako, leo ninakuvunjia mwenendo huu. Inua mkono hapa kanisani na hapo nyumbani, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Leo natolewa kwa damu za ukoo. Leo natolewa kwa damu za ukoo. Leo naipokea damu ya Yesu. Ngoja nikuonyeshe faida ya damu ya Yesu. Faida ya damu ya Yesu. Faida ya kwanza ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo inarejesha. Neno kukomboa maana yake kurejesha. Neno kukomboa, tulikombolewa, linamaanisha kurejesha, linamaanisha kuhifadhi, inamaanisha kununua. Ndio maana Biblia ingine inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Inamaanisha tumenunuliwa. Damu ya Yesu Kristo inatununua kutoka kwa mikono ya ukoo, kutoka kwa mikono ya mashetani. Tumenunuliwa. Mpendwa mtazamaji, tunanunuliwa kutoka kwa damu za ukoo. Sasa faida ya kwanza, damu ya Yesu Kristo inarejesha ufahamu, inarejesha akili, inarejesha uwezo wa kufikiri. Hapo kuna vitu vitatu ndani ya kitu kimoja. Moja, inarejesha ufahamu. Kumbukumbu zako